Mara baada ya tetesi kuwa nyingi kabla ya timu ya taifa ya Tanzania kuwasili au kwenda kushiriki michuano ya AFCON huko nchini Ivory Coast, ziliweza kuibuka tetesi nyingi kuhusiana na Simon Happygod Msuva, kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia nyota wa zamani wa Wydad Casablanca, Difaa El Jadida ya Morocco pamoja na JS Kabylie ambayo aliweza kuachana nayo kabla ya kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ambacho kilikuwa kikishiriki michuano ya AFCON na kuondolewa. Sasa rasmi duru zinaeleza kuwa Simon Happygod Msuva ameweza kupata timu na ameweza kusajiliwa na moja ya timu ambayo inashiriki ligi daraja la pili huko nchini Saudi Arabia. Nipo hapa na mdau wangu wa soka, mchambuzi nguri Benedicto Misana ambaye atazungumza naye moja baada ya jingine kuhusiana na sakata la Simon Happygod Msuva kuhusishwa kujiunga na klabu hiyo ya inatokea kunako Falme za Kiarabu. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo naye. Naam, bila shaka Beni yuko vizuri kabisa.
Bwana mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri.
Unazungumza nini mtaani?
Mtaani sisi tunazungumza AFCON peke yake kwa sababu Taifa Stars ndio ishatolewa, lakini nje na kutolewa kuna wadau bado wanaendelea kubakia na timu zao za nanili pendwa, sio za moyoni pendwa. Umeona?
Kwani kuna timu pendwa na za moyoni?
Kuna timu kutoka moyoni ambayo ni Taifa Stars, alafu kuna timu pendwa ambayo unaiona tu unaipenda yani, si umeona?
From nowhere. Naam, mimi nikutoe huko.
From nowhere.
Simon Happygod Msuva mwanzoni alihitajika na vilabu vya Simba na Yanga vilionyesha nia ya kumsajili kutokana na uwezo wake, lakini pia na uzoefu wake katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na vilabu tofauti tofauti, lakini ofa zao zote akazipiga chini. Akasema ninaenda AFCON huko, nina uhakika naweza nikapata klabu kunako nje. Sasa rasmi duru zinaweza kwamba klabu ya Al Najma, kama sijakosea, kutoka Saudi Arabia kwamba imeweza kumnasa au kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji wa Stars, na tunaweza tukakubaliana Beni kwamba Simon Msuva pengine watu ndo wanaweza kumuelewa kutokana na kile ambacho kinaelezwa,
So, kutoka Saudi Arabia, ligi daraja la kwanza. Lazima watu wamuelewe kwa sababu ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe alikuwa mara nyingi sana amekuwa akikiri kwamba sasa hivi hana mpango wa kucheza soka la nyumbani Tanzania. Anatamani kucheza soka nje. Amekuwa akikiri hivyo kwa sababu hivi karibuni baada ya kuachana na JS Kabylie kulikuwa kuna taarifa nyingi sana kwamba anahitajika na Simba ama Yanga. Ni kweli Yanga walikuwa kwenye harakati za kumsajili, lakini wakashindwana na yeye kuona kwamba bado hastahili kucheza nyumbani Tanzania. Yeye alisema kwamba hataki kuja kucheza Tanzania, lakini kwa kipindi hiki
na akasema uwezo wa kucheza nje bado anao.
Ya. Wewe unaweza kucheza nje anao. Kwa hiyo kitu ambacho anatamani ukiwa nacho sasa hizi ni kwenda kutoka nje, na ni kweli amefanikiwa kutoka nje, na kama ametoka nje maana yake ni kwamba anatudhihirishia kwamba yeye bado ni bora kwenye nini, kwenye nyanja za kimataifa za kiushindani kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwa Simba na Yanga kumshindwa ni kutokana nadhani msimamo yake mwenyewe kama mchezaji kwamba hastahili hataki kucheza Tanzania. So kwamba hastahili, hataki kwa kipindi hiki. Pengine labda akimaliza akifika kwenye hatua za mwisho ndo atarudi nyumbani kurejea. Nadhani anaichukua kauli ya Cristiano Ronaldo ambaye alisema kwamba ikifikia hatua mimi kustaafu nitakuja kucheza Portugal, timu yoyote yule, pengine FC Porto au Sporting Lisbon. Kwa hiyo hata yeye ya, kwa hiyo yeye atachagua baada sasa kutoka kuona sasa nimechoka kucheza professional football, nije nicheze nyumbani, nimalizie soka langu, karia yangu nyumbani ni nzuri.
Ambayo ilimtoa kisogo.
Lakini ni jambo jema sana kwa Taifa Stars, kwa Taifa Stars baada ya AFCON au kipindi cha AFCON inatoa mchezaji kwenda kushiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza Saudi Arabia, ambayo tunasema sasa hivi ni ligi ambayo yani, lakini tunasema ligi kuu ikiwa shindani, hata huku Championship First League huku inakuwa ni shindani. Kwa hiyo ukizungumza First League kwa Saudi Arabia ni ligi daraja la kwanza, si umeona? Maana yake ni kwamba ni El Najim Saudi, inaitwa El Najim Saudi ambayo iko inashiriki First League na iko nafasi ya 10 sasa hivi, imepanda ligi kutoka ligi daraja la pili kwa msimu uliopita.
Naam.
Kwa hiyo atakwenda pengine labda kupambana, akipambana nayo au wakipambana, kwa sababu washika nafasi ya 10 ikiwa na alama zao 38, wamecheza mechi 18. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanajitafuta kwenda kuitafuta ligi kuu Saudi Arabia. Kwa hiyo pengine naweza tukamuona kwa misimu miwili au mitatu kama akiendelea kubaki kwenye ligi ya Saudi Arabia ya daraja la kwanza au akapanda nayo moja kwa moja.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa wachezaji wa Kitanzania ambao tunatamani sasa kuwaona wakicheza kwenye ligi ambazo zina ushindani ili waje walete kitu kipya, maladha mpya kwenye nini, kwenye mpira wa Tanzania.
Kabla ya AFCON Beni, hakukuwa na taarifa yote ya mchezaji huyo kujiunga na hiyo klabu.
Lakini taarifa zimetoka mara baada tu ya mechi ya Zambia nafikiri.
Yeah. Kabla yeah, no, ilikuwa ni juzi wakati wanafanya maandalizi ya mchezo dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tayari duru ya Kongo, yes. Maanake mechi ya Zambia ilikuwa imeshamalizika ambayo tuliweza kuona na alifunga goli moja.
Yeah.
Tunaweza tukasema goli alilofunga limemuuza na kuweka mjini au uzoefu aliokuwa nao katika vilabu tofauti tofauti ndio umeweza kumwezesha yeye kuweza kusajiliwa na hiyo klabu.
Nadhani Msuva alikuwa anafuatiliwa mawakala wake baada ya unajua sasa hivi mawakala ndo anafanya kazi. Mchezaji anakuwa paka kama yani anakaa tu kama mtumishi. Kwa nadhani Najimu alikuwa anafuatilia Msuva na kila alichokifanya kwenye mchezo dhidi ya Zambia nadhani ulimuongezea tena credit nyingine ya sasa kuona dili kumbe lifanikiwe tu. Kuna huyu mchezaji anafunga, anascore kwenye mchuano mikubwa kama hii, maana yake ana kitu cha ziada tena, anakuwa ni top scorer, anaingia kwenye top scorer wa taifa. Si umeona, kwa sababu yeye na Mbwana Samatta wamefungana magoli. Wana magoli 20 na ngapi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi wamefungana wakiongozwa na Mrisho Khalfan Ngassa.
Wamefungana magoli. Mrisho Khalfan Ngassa ambaye tunazungumza na magoli 25 kwenye timu ya taifa.
Naam.
Kwa hiyo CV ile iliongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo AFCON au mechi ya Zambia imemtangaza sana Msuva kwenye nini? Kwenye harakati zake za kutafuta timu baada ya AFCON ni wapi aende akacheze.
Kwa tunaweza tukasema ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wamenufaika na AFCON licha ya kutolewa kwa Stars.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamenufaika na AFCON ni Msuva. Yaani Msuva moja kwa yani kabla hata mashindano Msuva tayari AFCON amesha nani ashafanyaje?
Moja kwa moja hata kabla ya mashindano.
Ashanufaika, kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa ni na kiwanda kikubwa kwamba mtu akihitaji mchezaji kuna maeneo tofauti tofauti anaweza kumtazama. Kwa hiyo tunavyozungumza AFCON inatazamwa dunia nzima kama ambavyo sisi tunatazama Asian National Cup, kwamba sisi tunatazama Saudi Arabia anacheza, tunatazama China wanacheza, tunatazama nani India wanacheza, hata wao wanatutazama sisi kwamba kuna AFCON inaendelea, hebu tutazame huko, mawakala huko kwa wanatazama. Kwa hiyo kama ametazama maana yake kuna Msuva alikuwa anahusisha kujiunga na El Najim, hebu tumtazame kwenye mchezo dhidi ya Zambia, anashiriki AFCON. Kumtazama anakuta ndo siku hiyo kafunga bao, maana yake ni kwamba tayari CV imeongezeka kwa upande wake kama mchezaji, lakini vile vile kwa upande wa wakala amekuwa ameshafanyaje, ashafaulu. Kwa hiyo AFCON nadhani Msuva anatakiwa uheshimu sana AFCON, au mchezaji yote anatakiwa uheshimu sana AFCON kwa sababu ni sehemu ya wachezaji kwenda kujipanga. Na yeye Msuva ni mchezaji tu wa kwanza wa mwanzo ambaye amekuwa wa kwanza kunufaika. Niamini mimi baada ya siku mbili tatu tutaona taarifa tena nyingine zikiendelea kufanyaje kutokea za wachezaji ambao watakuwa wanahitajika na vilabu vingine kupitia hii AFCON ambayo tumeiona ikifanyaje ikifanyika na ikiwa inaendelea sasa hivi.
Yaani imekuwa direct. AFCON. Kwa kile ambacho kimetokea kwa Simon Happy God Msuva kukataa kucheza vilabu ambavyo pengine vingine vimemtoa ndio vimemfungulia dunia tuseme hivyo, kama Young Africans mara ya mwisho alivyokwenda Morocco alitokea Young Africans. Kitu ambacho kinafanywa na Happy God Msuva kukataa kurudi nyumbani ili hali akiwa anaamini katika uwezo wake, kuna kitu ambacho pengine anaweza kinawafundisha wachezaji ambao bado wanacheza katika ligi ya ndani wazawa.
Yeah. Kuna kitu kikubwa sana na anawafundisha wachezaji ambao ndo wanachipukia kiufupi. Mimi napenda sana kuzungumza na wachezaji ambao wanachipukia kwa sababu hawa ndo nuru ya baadaye. Ukizungumza hao wengine ambao wameshatangulia utakuwa ni kama unawatwisha mzigo mwingine kwa sababu wao wamechelewa. Lakini kwa ambacho anakifanya Msuva ni kweli, never give up. Kama unaamini una uwezo, unaweza ukazungumza chochote kile mbele ya watu kwa sababu una uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo Msuva anawaaminisha wachezaji vijana ambao wanachipukia kwamba na ukipambana muda wote uwezo utazungumza. Si umeona? Hakuna timu inakusajili uwezo usizungumza, au uwezo ukasimama mbele ya watu unazungumza tu kwamba mimi sina uwezo wa kucheza Tanzania, uwezo wa kucheza nje, lakini uwezo wako haufanyeje?
Haonekani.
Hauonekani. Kwa hiyo Msuva anatoa funzo kubwa sana kupitia AFCON, lakini kwa Tanzania na kwa vijana kwamba popote pale kama una uwezo unaweza ukaenda ukafanya kazi.
Maanake uwezo ndo unakubeba.
Uwezo ndo unakubeba, lakini kama ni kijana hutakiwi kukata tamaa kwenye kipaji chako ambacho unakuwepo nacho. Lakini baada ya kukata tamaa ni kuangalia sasa, ni kutumia nafasi, kila nafasi inayotokea, iwe nafasi moja, nafasi ya pili, itumie pasavyo. Kama umepata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa, umeenda kushiriki AFCON, itumie ile nafasi kujitangaza kwa mara nyingine tena. Watu wengi walikuwa waamini kwamba Msuva anaweza sasa akarejea tena kwenye soka la ushindani nje ya Tanzania, lakini imewezekana kwa sababu yeye anaamini kile ambacho anakiamini kupitia kipaji chake, lakini vile vile yeye anaamini kwamba anayo nafasi bado ya kwenda kushindana.
Naam.
Kwa hiyo kwa vijana ambao wapo pengine wanatazama sasa hivi wala kunisikia, tunajaribu kuchukua mifano kama hizi. Na mimi ni miongoni mwa kijana ambaye napambana Kwa hiyo na mimi nachukua kanipa ya na mimi kanipa, ikiwezekana hata la kulipa nacheza TSG nacheza vizuri sana.
Leo nataka kucheza soka la
Kwa hiyo anatupa funzo, si umeona, sio tu kwenye nyanja ya mpira lakini kwenye nyanja ya maisha mengine kwamba unavyokuwa unaamini kwenye kitu, amini kwa sababu uwezo unao na uwezo wa kutenda unao. Kwa hiyo Msuva na Afcon wametoa funzo kubwa sana kwenye soka ya Tanzania.
Naam. Basi na shaka umeweza kusikiliza na kutazama kile ambacho kimetokea au kinaendelea kuzungumzwa miongoni mwa katika vinywa vya mashabiki wa soka hapa nchini mara baada ya michuano hii ya AFCON na Stars kuachana, niseme kuachana, eti ni sahihi kusema wameachana.
AFCON
Stars na AFCON wameachana.
Wameachana.
Naam. Mara baada ya Stars kushindwa kuendelea, lakini habari njema ni kwamba nyota kadhaa bado wanazidi kuvutiwa. Uwezo wao walioonyesha katika michuano hiyo unazidi kuvutia vilabu kadhaa ambavyo vimeonyesha nia ya kuwasajili katika timu zao akiwemo Simon Happygod Msuva, Al Najma ya huko nchini Saudi Arabia. Wanatajwa kumalizana naye. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Misana ambaye tumekuwa tukizungumza kinagaubaga kuhusiana na safari ya Simon Happygod Msuva mara baada ya kuzipiga chini ofa za klabu za Simba na Yanga zinazoshiriki ligi kuu NBC Premier League. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.